Mungu ni mwema sana.
Mchungaji, unaizungumziaje timu ya Yanga iliyocheza leo dhidi ya Silver Striker na ile ambayo ilicheza na Silver Striker mechi iliyopita wiki iliyopita?
Kidogo kuna mabadiliko.
Yapi hayo?
Leo inaonekana timu kidogo ina kasi tofauti na hivyo kwa mwanzoni. Na kuna tukio ambalo nimeona jipya ni kwamba mwalimu huyu wa Simba wa AS, mwalimu wa Yanga, kuna kitu kaongeza tofauti na yule aliondoka.
Kipi kimeongezeka?
Timu kidogo ina kasi. Kidogo ina kasi na ushindi wa klabu bingwa goli 2 kupindua si kazi nyepesi. Leo tumeona mechi ya FC Lupopo na Orlando. 3-3 Congo, 3-3 South Africa. Penalty zimepigwa, Orlando katoka.
Okay.
Kwa hiyo mechi ya klabu bingwa hakuna mechi nyepesi.
Wewe unataka kusema kwamba Yanga amefanya kazi kubwa.
Wamefanya kazi kubwa, sio of course hawajafanya kazi ndogo. Wamefanya kazi.
Lakini watu wanasema kipindi cha pili kama Yanga walikuwa wameflop. Yanga wamecheza chini ya kiwango, walikuwa hawana spidi, hawana nini. Wewe umeionaje au unaizungumziaje Yanga?
Ni kweli Yanga inahitajika wapate kocha mwingine ambaye atakuwa na kasi ya kuendeleza hapa ilipo. Lakini bado mimi nalia kwamba kuna wachezaji ambao ni quality ambao walikuwa Yanga Afrika hawapo. Mtu kama kumtoa mtu kama Ziki, kumtoa mtu kama Aucho, kumtoa mtu kama Musonda, kumtoa mtu kama Chama, afu leo kwa mara moja uingize watu wapya wa kliki kidogo itachukua muda kidogo.
Kina nani hao? Kwa bado kuna mapengo kwenye timu ya Yanga.
Pengo bado yapo. Yanga tunayojua sio ile ambayo tumeiona leo. Ni Yanga mpaka dakika za mwisho watu wameshikilia roho. Ina maana jamaa angeamua kupata ile goli lao ingekubaliwa ingekuwa ni 2-1. Na sijajua kwa nini ile goli likataliwa. Maana goli lilikuwa ni nzuri zaidi.
Sio offside au?
Offside haikuwa offside. Pale katikati kwa hamna offside. Yule lazima tu aliamua tu awanyime goli basi. Kawanyima goli. Yeah.
Wanyima Silver Striker.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia Yanga kwa mwenendo ambao wanaenda nao, hatua ya makundi ambao wanaelekea sasa hivi, wanaweza wakatoboa?
Wafanye kazi. Wafanye kazi kweli kweli. Tena sio kazi ndogo, wafanye kazi na kazi kweli kweli. Kwa sababu makundi unakutana na majiant. Huyu anatoka Nyasa tu hapo, shughuli unaiona. Sasa leo unakutana na Mwarabu. Umeona, itakuwa ni shughuli nyingine kabisa. Kwa hiyo mwalimu kama wamekuja naye afanye marekebisho haraka ili aweze kunani. Mimi ninachopenda, napenda timu za Tanzania zote zifuzu. Faida yake uioni leo, unajua kuiona baadaye. Ikifuzu timu, yani ikifuzu Singida leo, ikafuzu Simba, ikafuzu Yanga, faida yake uioni leo, faida unaiona baadaye. Kufuzu kwa timu nne kwa wakati mmoja ni jambo zuri. Lakini sasa unakuta watu wanaweka fiti na timu fulani isiende, labda Simba isiende au Yanga isiende. Huo sasa sio mpira sasa. Hiyo inafikia tu sasa, hiyo sio mpira. Kwenye ligi mbaguani, kwenye meza ya mataifa muwe kitu kimoja. Na huo ni ushamba na kutojua mpira. Na mimi sasa hivi nitawaelewesha watu mpaka wataelewa. Meza ya mataifa lazima tuwe kitu hiki, tuwe kitu kimoja. Sasa mfano Yanga yakabaki sasa unapata faida gani?
Mna faida.
Hamna unachofanya. Kwa hiyo kwenye meza ya kimataifa inabidi tuwe tofauti na mechi zingine. Kwa hiyo kuna jambo la kujifunza. Sasa itachukua watu muda sana. Kwa sababu mtu mwingine anachukia tu kitu bila sababu. Muulize unachukia nini? Anasema tu nachukia. Una sababu ya msingi? Huna. Haya leo angebaki ungepata nini? Sasa mimi ni mtu tofauti kabisa na unaoniona.
Mchungaji,
Ni mtu ambaye anajua mpira na nimetembea nchi nyingi, najua maana ya kuingiza timu nne. Bado hujanielewa.
nishakuelewa.
Najua maana ya kuingiza timu nne. Maana kuingiza timu nne kuna faida kubwa sana kuliko watu wanaofikiria. Lakini ukisema unaenda peke yako kila siku, jana tulikuwa peke yako, kuna vitu vina miss. Ina maana ile miaka 6 ambayo Simba alikuwa anaenda, ilikuwa tunaenda tupeleka timu nne. Leo tungekuwa mbali sana. Kwa hiyo mimi natamani Singida leo ashinde, Yanga kama alivyoshinda, Simba anajua kesho anaenda kukamilisha, timu nne zote ziende kwa wakati mmoja.
Kwa Yanga kafuzu leo. Simba na imani naye anaweza kaenda kufuzu kesho kwa sababu wanamtaja goli 3-0. Unahisi wanaweza wakakutana au na wakikutana utapenda au utachukia?
Hata wakikutana, sikiliza sasa inavyokuwa. Yanga ya ligi yakutana na Simba, Simba lazima atapata wakati mgumu. Lakini Yanga kama atakutana kila bingwa, Yanga atapata wakati mgumu.
Wewe unawapa nafasi kubwa timu yako Simba kufuzu kushinda wakikutana na Yanga kwenye makundi.
Kwanza kesho tupite kwanza. Mpira hauko hivyo. Mpira hauko hivyo. Leo nimekwambia mechi ya Orlando na FC Lupopo. Kongo 3-3. Wameenda Johannesburg leo 3 zimekuwa sare. Wanaenda kwenye penalty katolewa mwenyeji.
Lakini si Simba wanasema kwa Mkapa hataki mtu.
Mpira hauko hivyo. Mpira mpaka ucheze. Na mechi za kila bingwa hakuna mechi nyepesi. Kila mtu ni bingwa kwake. Usiangalie kwa sababu anatoka Kenya. Mpira hauko hivyo. Mechi zote za klabu bingwa ni ngumu kuliko unavyofikiria. Sasa kuna watu wakikaa tu hivi anasema tu tushinde goli 8, tushinde goli 8 unafika unacheza na nani? Huyu ni bingwa wa nchi. Bingwa wa nchi siku zote lazima. Kwa hiyo leo Yanga kushinda wajipongeza, wamepiga hatua moja mbele. Lakini mimi kwenye mechi za kimataifa siweki chuki hata siku moja. Ndio maana unakuta leo nipo. Ile mechi za ligi huwezi kukuta naenda Yanga. Mechi za kimataifa utanikuta kwa sababu mimi ni muumini.
Wa mechi za kimataifa. Na mimi mbaya zaidi ninachokwambia hivi, washabiki wa Simba inabidi watembee duniani kama mimi ninavyotembea, ndio utajua umuhimu wa kupeleka timu nne. Mungu awabariki sana.
Asante sana.